Maji wangu ninakusalimu katika jina la Yesu Kristo. Jina langu ni Pastor Edward Mwai wa kanisa la Jesus Winner Ministry. Tuko hapa Nairobi, Roysambu Flyover. Ni asubuhi ingine njema, ningetaka kuwasalimia wote watazamaji wetu na niwaambie Mungu azidi kuwabariki na azidi kuonekania, na nashukuru Mungu kwa sababu ya yale mazuri ambayo anatenda kwa nchi yetu. Mungu ametupatia mvua, nasema Mungu apokee sifa na apokee shukrani. Ningetaka asubuhi ya leo nikuletee neno la Bwana, na ujumbe wa siku ya leo ni kwamba Yesu hayuko kaburini, amefufuka katika jina la Yesu Kristo. Fungua Biblia yako katika kitabu cha Mathayo 27, tutasoma mstari wake 62 mpaka 66, alafu zingine mangine tutaendelea na Mungu atatubariki sana. Kesho yake, yani siku iliyofuata ile ya maandalio ya makuhani wakuu, wakasema, Mheshimiwa, tunakumbuka kwamba yule mdanganyifu alisema kabla ya kufa ati baada ya siku ya tatu nitafufuka. Kwa hiyo amru kaburi lilindwe mpaka siku ya tatu, ili wanafunzi wake wasije wakamuimba na kuambia watu kwamba amefufuka. Uongo huu wa mwisho utakuwa mbaya zaidi kuliko ule wa awali. Pilato akawaambia, haya, mnao walinzi, nendeni mkalinde kadiri mjuavyo. Mstari wa 66. Basi wakaenda wakalinda kaburi, wakatia muhuri juu ya lile jiwe na kuwasha hapo askari walinzi. Sema amen. Ambia mwenzako siku ya leo maisha yetu inaenda kubadilika. Mwambie, msalimie, mwambie maisha yangu inaenda kubadilika.
Maisha yako inaenda kubadilika.
Mwambie vile unaniona leo,
Vile unaniona leo,
hautaniona hivi baada ya siku tatu.
Hautaniona vile baada ya siku tatu.
Maisha yangu inaenda kubadilika.
Maisha yangu inaenda kubadilika.
Na usiulize inaenda kufanyika namna gani.
Na usiulize itafanyika namna gani.
Ninaenda kutabiria maisha yangu.
Naenda kutabiria maisha yangu.
Sasa mwambie mimi najitabiria leo, na kile nitajitabiria ndani ya moyo wangu kwa imani, shetani hatakiweza.
Kile nitaitabiria ndani ya moyo wangu kwa imani, Shetani hataniweza.
Apende asipende, azuiwe aweke jeshi lake,
Apende asipende,
Azuie
hakuna kitu ataweza, kwa sababu nimejitabiria,
Hakuna kitu,
kwa sababu
na kile nimejitabiria kinaenda kutendeka, kwa sababu yule aliniumba na yule aliniokoa aliweza kutabiri maisha yake, na maisha yake ikatendeka vile alitabiri,
na kile Kinaenda kutendeka. kwa sababu na yule aliniokoa aliweza
na maisha yake ikatendeka vile
Mwambie rafiki yako sasa, adui wangu hawataniweza,
Adui wako hawataniweza,
maadui wangu hawataniweza.
Maadui zangu hawataniweza.
Na ninawatangazia leo, muda wote ambaye wamenikanyagia chini, baada ya siku tatu maisha yangu inaenda kubadilika.
Nawatangazia leo mambo yote ambayo baada ya siku tatu, Maisha yangu inaenda kubadilika.
Nataka nikuambia kwamba shetani anaweza patiwa nafasi ya kukutesa. Shetani anaweza patiwa nafasi ya kukuletea magonjwa. Shetani anaweza kupatiwa nafasi ya kukuweka chini, lakini baada ya hivyo, wakati Yesu anainuka, hata maisha yetu inaenda kuinuka katika jina la Yesu Kristo.
Hallelujah.
Sema amen.
Amen.
Tumesikia neno la Bwana, lakini nataka kurudi nyuma kidogo. Ni kwa sababu hili neno nimesoma kwa ufupi, lakini tunajua ya kwamba huyu Yesu aliteswa kwa sababu ya maisha yetu. Yesu ambaye tunaongea juu yake alipitia mazito kuliko yale tunapitia. Alipitia mambo ya uchungu, alipitia mambo ya kilio. Maandiko inasema ya kwamba siku ambayo Wayahudi walikuwa wanakutana na kusherekea, ikawa ni Yesu, ni siku ya kusulubisha Yesu. Sema amen.
Amen.
Ikawa ni siku ya kusulubisha Yesu, na siku hiyo maandiko inasema Yesu akatwikwa msalabani, akatwikwa pale na maadui wake wakawa wanatazama kile ambacho kitatendeka. Lakini kitu ambacho kinanifurahisha, hata kama walikuwa wanangojea akufe, Yesu alikuwa anajua baada ya siku ya tatu lazima atainuka tena.
Oh yes.
Sema amen.
Amen.
Wakampatisha mlima wa Mahali katika mlima wa Golgotha ni mahali ya uchungu, ni mahali ya kilio, ni mahali ya machozi.
Yes. Yes.
Kwa nini? Mahali pale Yesu alitukwa pale, watu wakamletea dhiki na divai yenye chungu wakampatia, Yesu akakataa. Haleluya.
Amen.
Watu wakawa wanapita pale, maandiko inasema kila mmoja alipita pale alikuwa anamtusi Yesu. Wengine wanamwambia, si wewe ulisema ni mwana wa Mungu, si ujitoe mahali pale? Si wewe ulisema siku ya tatu utajiotoa, si basi usijiokoe? Maandiko inasema akiwa na kilio pale msalabani, Yesu akalia, Eloi Eloi sabakthani, Mungu wangu baba yangu. Sema amen.
Amen.
Wayahudi wale walikuwa pale wakaanza kusema, anaita Elia, anaita Elia muokoe. Wakaanza kumtusi, wakamtoa nguo, wakaanza kuipigia kura ndio wachukue nguo yake. Hata hivyo, haleluya, sema amen.
Amen. Amen.
Ninafurahi leo kwa sababu shetani hataongea tena, kwa sababu shetani hatasimama kinyume na maisha yetu tena.
Yes. Ndio.
Haleluya.
Hallelujah.
Lazima tutamweka chini leo. Ukisoma katika Marko 16 inasema asubuhi na mapema siku ya Jumapili, Maria Magdalena, Maria na Maria mama Yakobo wakaamuka mapema waende wakatazame Yesu, na alafu wampake mafuta inanuka mzuri. Sema amen.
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 Haleluya.
Hallelujah.
Hallelujah.
Nataka kusema hii Jumapili ya leo ambaye tumeingia hapa haitakuwa Jumapili ya kawaida.
Yes. Yes.
Haitakuwa Jumapili ya kawaida.
Ndio.
Nasema itakuwa ya kawaida.
Yes.
Lazima Jehova asimame, maadui waaibike.
Yes. Yes.
Wakamudhihaki, wakamtupia mate, wakampiga misumari, wakamweka hata mikuki kwa bafu, kwa sababu Yesu alitaka apitie hayo ndio sisi tupone, ndio sisi tuweze kuinuliwa.
Yes. Yes. Hallelujah. Ndio.
Kuteswa kwa Yesu hakukuwa kwa kuleta aibu, kutolewa kwa nguo yake ndio sisi tuvalishwe maguo.
Yes. Yes. Yes.
Haleluya.
Hallelujah.
Ambia mwenzako aibu yangu inaenda kuondoka.
Hallelujah.
Aibu yangu inaenda kuondoka.
Aibu yangu inaenda kuondoka.
Mwambie aibu yangu inaenda kuondoka.
Aibu yangu inaenda kuondoka.
Aibu yangu inaenda kuondoka.
Unajua kila mtu ako na aibu yake ile unapitia.
Yes.
Hiyo aibu usitazame tena.
Yes.
Tazama msalabani, kuna mwana kondoo
Oh yes.
Yes.
ametolewa, amechinjwa, amechinjwa ili wewe uweze kuinuliwa katika jina la Yesu.
Yes. Ndio. Yes. Hallelujah. Yes.
Oh yes.
Hallelujah.
Bwana asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Hallelujah.
Amen.
Akiwa msalabani, wakaanza kumtesa, wakaanza kumwongea mbaya, wakaanza kusema alikuwa ni anasema ni mwana wa Mungu, Bwana asijiokoe.
Yes. Yes.
Haleluya.
Amen.
Nasema maadui lazima wapatiwe nafasi ya kuongea. Wewe unasemaga kwa nini mimi nateseka na nimeokoka? Yesu alikuwa ameokoka mzuri, lakini aliwekwa msalabani. Wewe hujatolewa nguo, wewe hujadungwa misumari, wewe hujawekwa mikuki, wewe hujawekwa kofia ya misumari, wewe hujabebeshwa msalaba, lakini Yesu ameteswa sisi tuweze kuinuliwa.
Yes.
Haleluya.
Hallelujah.
Wakamwokea Yesu ako msalabani.
Yes.
Yesu analia msalabani.
Yes.
Amekosa yoyote wa kumsaidia, amekosa yoyote wa kumtoa pale. Maandiko inasema yeye kwamba wakati alilia, akalia machozi ya uchungu, akasema Elai Elai sabakthani, roho ikakatika, kitawa ya hekalu ikakatuka kutoka juu mpaka chini.
Yes. Chini.
Ni kumaanisha shida zetu kutoka juu mpaka chini zinaenda kuondolewa.
Yes. Juu mpaka chini. Hallelujah.
Haleluya.
Amen.
Kwa nini ilipasuka kutoka juu mpaka chini? Mashida ile makubwa ndio inaanzishwa leo.
Yes.
Ambia mwenzako, ile shida kubwa imenishida inaenda kuondolewa.
Ile shida kubwa imekushika inaondoka.
Mwambie ile shida kubwa inaenda kuondolewa.
Ile shida kubwa inaondolewa.
Mwambie hiyo shida inaenda kuondoka.
Ile shida imeondolewa.
Haleluya.
Hello.
Bwana asifiwe.
Amen.
Wakati ilipasuka, unajua hapo mbeleni hakuna mtu angeingia hekaluni Hajafungwa na kamba mguu, ndio akiingia pale kutoa dhabihu, kama atakufa, kamba ikifutwa kidogo isikike mguu haitembei, inajulikana umekufa.
Mm. Yes.
Lakini Yesu alikuja kuondoa hayo, ndio kila mtu ameokoka aweze kuingia na kumuita Yesu na kumwambia mashida na kumwambia kilio chako, ndio aweze kukuondolea.
Mm. Yes. Hallelujah. Ndio. Yes. Yes.
Bwana asifiwe.
Hallelujah.
Wakaona Yesu amekufa.
Mm.
Maandiko inasema ndugu mmoja anaitwa Yosefu akasema, nipatieni huyu mtu niweze niende kamuzike. Akamchukua akaenda akaweka kaburi ambaye alikuwa ametengeneza. Baada ya kuweka kwa kaburi, akainua mawe, akasukuma mawe, wakaweka juu ya ile shimo, kwa sababu Yesu ameisha, kwa sababu hawana tumaini, na wajui kama atafufuka, na wajui kama yale aliongea ni ya ukweli, na wajui kama ni mwana wa Mungu, na wajui kuna miujiza.
Yes. Uh-huh. Yes. Mm. Yes.
Wakawekelea mawe.
Ndio.
Sema mawe.
Mawe.
Sema mawe.
Mawe.
Haleluya.
Hallelujah.
Wakawekelea mawe.
Yes.
Biblia inasema wale ambao ni Mafarisayo wakaenda kwa Pilato, wakamwambia Pilato, huyu mtu ni mtu aliongea uongo hapo mbeleni, na hii uongo wake inaweza tokea ionekane kama ni ya ukweli.
Mm. Yes.
Kile inatakikana tupatie maaskari tuende tukalinde kaburi.
Mm-hmm. Mm-hmm. Yes.
Haleluya.
Hello.
Wakaenda na wakapatiwa stamp, muhuri.
Mm.
Wakaenda wakaweka ile mawe muhuri, ndio hata kama itashukuliwa itajulikana imeondolewa.
Yes.
Pilato akawaambia, si nyinyi mko na uwezo ya kwenda kulinda kaburi, endeni mkafanye hivyo.
Mm-hmm.
Ambia maadui wako, hata kama wamekutumia uganga na uchawi, hata kama wamekutumia udove worshiper, hata kama wamekutumia uganga, nasema leo, leo, haleluya,
Yes. Ndio. Yes. Leo. Leo. Hallelujah.
leo itaondoka.
Yes.
Bwana asifiwe.
Amen.
Wakaenda wakaweka Yesu ako kwa kaburi, wameweka mawe, wameweka stamp ya kumaanisha amekufa na ameisha.
Yes. Pump. Period.
Ambia mwenzako, wanajua nilikufa kitambo, walijua walinimaliza kitambo, walijua walinifunga kitambo,
Unajua nilikufa kitambo.
Walijua walinifunga kitambo.
walijua siwezi pata mtoto, wanajua siwezi pata bwana, wanajua siwezi pata kazi, wanajua siwezi enda ng'ambo kwa sababu waliniroga.
Walijua siwezi pata mtoto. Wanajua sitapata Bwana. Aha. Ndio.
Lakini ya uganga inaenda kuondoka kwa jina
La Yesu.
Haleluya.
Hallelujah.
Bwana asifiwe.
Amen.
Wakaweka mawe, wakaweka muhuri na wakaweka kikosi ya jeshi. Sio ile mchezo. Mimi naona kuliwekwa Kenya Army, Kenya Police, wote wako pale. Kenya Prison wako pale na maguo zao na mafimbo zao. Wanangojea waone huyu mtu alisema siku ya tatu atafufuka kivipi. Wameweka mawe na wamekaa pale macho macho na wamegojea waone akifufuka.
Yes. Aha.
Wakasema huyu mtu aliongea uongo atafufuka siku ya tatu, na tusipoangalia hii kaburi yake, Wayahudi wanaweza kuja watoe hii mawe na mtoe waseme amefufuka. Kwa hivyo nataka nikuambie, maadui wako wanajidanganya ya kwamba watakuzuia kubarikiwa, watakuzuia kuinuliwa, wanakuzuia kuendelea.
Uh-huh. Uh-huh. Uh-huh.
Waambie leo, waambie leo, waambie leo, haleluya.
Leo. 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 Hallelujah.
Waambie nitaendelea, waambie nitaendelea, waambie nitaendelea.
Nitaendelea. Nitaendelea. Mbele ninaendelea.
Haleluya.
Hallelujah.
Wakakuangusha mara ya kwanza, wakakunyima mtoto, wakakunyang'anya kazi, wakakunyang'anya ndoa, wakaona imefika mwisho, wakaweka sahihi, huyu ndugu ataendelea.
Yes. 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 Mm. Yes. Yes.
Lakini nasema hiyo sahihi yao, hiyo sahihi yao, hiyo sahihi yao inaenda kuondolewa, inaenda kuondolewa.
Yes. Ndio. Ndio. Kabisa. In the name of Jesus.
Bwana asifiwe.
Amen.
Amen.
Wakamzika.
Mm-hmm.
Aha.
Biblia inasema
Yes.
Maria Magdalene, wale wamama walikuwa karibu na Yesu, Walipoona mawe imewekelewa, wakaenda wakakaa mbali kidogo, wakiwa wanachungulia waone kama kweli Yesu amekufa, kama atafufuka.
Yes.
Wakakaa siku ya Friday, wakakaa siku ya Jumamosi, lakini Jumapili asubuhi wakaamkia kwa kaburi.
Yes. Mm. Yes. Mm.
Nataka niseme leo, wale wametafuta Yesu hata siku ya leo hawakukaa nyumbani, hata siku ya leo
Yes. Yes. Mm. Yes.
Yes.
wako hapa kanisani.
Yes.
Ndio.
Nasema leo, nasema leo, nasema leo, lazima utaona Yesu, lazima utamuona, lazima utamuona.
Leo. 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 Hallelujah. Hallelujah. Ndio.
Yes.
Haleluya!
Hallelujah.
Hallelujah.
Wamama wamekaa kwa kaburi, wanagojea waone kama Yesu kweli atafufuka.
Yes. Ndio.
Bwana asifiwe.
Amen.
Jumapili na mapema, sijui wanaume walikuwa wapi.
Mm-hmm.
Unajua wanaume saa ingine wajifanyaga kiberebere, lakini wameshindwa na wamama saa ingine.
Yes.
Wamama wameamka mapema asubuhi na mapema, wanakaa pale, hata kama askari ni wengi pale GSU wako na mafimbo, ma GSU wako na ile makofia yao.
Mapema. Yes.
Wamama wamekaa pale wanashughulia kwa mahali Yesu amewekwa.
Yes.
Haleluya!
Amen.
Nafurahi kwa sababu ya wale wanashughulia Yesu mahali anapitia. Na hapa ndio Yesu mahali anapitia.
Yes.
Baada ya hii lazima utamuona.
Mm.
Lazima atafanya kitendo.
Yes.
Lazima atafanya kitendo.
Yes.
Lazima atafanya kitendo.
Ndio.
Haleluya! Siku ya tatu, sema that day.
Hallelujah. Yes. The third day.
Sema that day.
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 Siku ya tatu.
Yes.
Sema haleluya.
Hallelujah.
Unajua kitu moja, wakati umeahidiwa na Mungu ameongea, siku hiyo ndio maadui wanagojaka waone kama itafanyika.
Mm. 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 Hallelujah.
Wakati umeahidiwa mtoto, hapo ndio maadui wanagojea waone kama wataona mtoto ndani ya tumbo yako.
Mm. Yes. Mm.
Ni kweli.
Wakati umeambiwa utaenda ng'ambo, siku hiyo ndio wanafunga zaidi, ndio usiingie ndege usiende ng'ambo.
Yes.
Mimi naona siku ya tatu, siku kama ya leo, masikari wote
Yes.
Yes.
waliwekwa pale asiweze kuvuvuka.
Yes. Yes.
Lakini nasema leo, after that day, after that day, after that day,
Yes. That day. That day. That day. Amen.
wakashukua mawe, sema mawe.
Mawe.
Wakashukua mawe, sema mawe.
Yes.
Mawe.
Mawe.
Sema mawe.
Mawe.
Sema mawe.
Mawe.
Sema mawe.
Mawe.
Sema mawe.
Mawe.
Haleluya! Ninajua leo kuna mawe umewekelewa.
Hallelujah. Yes. Here.
Kuna mawe umewekelewa.
Yes.
Mawe ya shida, mawe ya umasikini, mawe ya kukosa ndoa, mawe ya kilio, mawe ya huzuni, mawe imewekelewa juu ya maisha yako.
Yes. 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 Here. Yes. Yes.
Lakini leo, leo, leo,
Leo. Leo. Hallelujah. Yes.
sema that day, sema ni leo.
The third day. The Hallelujah.
Haleluya! Kama una mtoto, sema ni leo.
Yes. Ni leo.
Kama uko na ugonjwa, sema ni leo.
Yes. Ni leo.
Kama una kazi, sema ni leo.
Ni leo.
Leo.
Sema leo.
Yes.
Sema leo.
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 Sema
Leo.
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 Leo.